German Expo and Festival 2023. I want to thank all of you. I want to thank the ancestors of this land, Baba Nyerere, Baba Magufuli, and Mama Samia Suluhu. I want to thank you, the people of Tanzania, and we are calling on all the exhibitors to participate. You know, the process of visa is very important. And that's why we're very happy now that we have the solution for your visas, for all the participation. So make sure you register. The deadline for registration is May 10th. May 10th, you have to be registered so that they can process your visa till May 20, because we need all the exhibitors to be in Germany latest May 27. Even though it's a 4 days expo from June 1st to 4th, we are expecting the exhibitors to be in Germany for 10 days. So they have to be on the 20, they have to arrive on the 27th so that they can construct the African village, decorate their stands. And then after the 4 days exhibition, we also have a workshop with the exhibitors from Tanzania to do a feedback. And then after that, they have a day rest and then they depart on Sunday. So if you're planning the exhibition, you plan a 10 days. I think everyone has already spoken. They've given you their testimonies, how it is in Tübingen. We look forward to welcome you. Please register and get your set. Go to ED Sana, to Isana Travels and Tours. You have all the help and all the assistance. In terms of any requirement, please, we need you to be reactive. You know, like if we ask the question, make sure you give us all the documents that we need to be able to assist you. Now we have a perfect solution for your visas. There should be no problem. The prices are very fair, they are cheap, they are accommodable. And now what are we waiting for to take Tanzania to the world? So I look forward and I thank you very much, my lovely people of Tanzania. From here, I'll be going to Bagamoyo. I have to dance and eat and see the tourism in Tanzania. And then on Thursday, we will be going to Zanzibar. I already had the experience with the ferry. I met my Tanga girls, Diwo and Shamsa. And we all have been very, very interactive. We are all passionate. I want to also thank my sister there who actually has dressed me in this beautiful Tanzania cloth. Now I'm looking like a Tanzania daughter. So I'm looking also to show this lifestyle of Tanzania to the global platform, and the people of Tübingen and Germany are looking forward to have you in Tübingen. Thank you very much. Asante sana.
Ni msanii mchongaji na nipo pale Mwenge, lakini pia mimi ni katibu wa chama cha wasanii wachongaji Tanzania, kwa ufupi cha WASAWATA. Ningependa kuzungumzia tamasha hili. Ni tamasha, kwanza nimshukuru Dr. Susan kwa kuja Tanzania kwa sababu ndio kwa mara ya kwanza na visit kwenye nchi yetu. Ni jambo zuri, lakini pia napenda kupongeza watu wa balozi wa Ujerumani kwa kuja kwao hapa kutufafanulia jinsi gani ili tusikose visa, kwa sababu wengine tukiwa apply miaka iliyopita tulikuwa na wanakosa visa wasanii wengi. Lakini mimi kama binafsi nilishawahi kushiriki kwenye ile tamasha huko Tübingen na nimeona fursa zilizopo kule. Kwa hiyo napenda kuwasisitiza Watanzania au wasanii hususan wa sanaa za uchongaji, kwa sababu nazungumzia sanaa yetu na sanaa zingine, waje wajisajili kwenye Isana au waje kwenye chama chetu cha wasanii wachongaji Tanzania tupate kuwasajili, tuende kwenye kampuni ya Isana ili Isana wao ndo wanaratibu zoezi zima la kusafiri wasanii kutoka Tanzania kuelekea huko nchini Ujerumani. Kwa hiyo waandishi wa habari, hili jambo ni kubwa na tuambie Watanzania lifike kwa wakati, ni fursa yao. Lakini wakae wakumbuke kwamba fursa hii sio ya bure, maana hii ni kitu muhimu sana, important sana, sio bure. Mtu atajilipia gharama za kusafiri kwenda Ujerumani, gharama za kulipia booth hiyo, air ticket, kila kitu atajigharamia mwenyewe. Lakini kampuni ya Isana tuwaombe, na Dr. Susan yupo, kama kuna haueni muufanye kule Ujerumani watu jinsi ya kulala au kuishi kule.